Sayyidina Abubakar Siddiq, kuna wakati Jibril ameteremka na risala maalum kuhusu yeye, anamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rabbuka yuqri'uka salam, Mola wako Muhammad anakusomea salamu, wa yaqulu laka balligh Aba Bakrin minni assalam, na nakwambia mfikishie Mola wako Aba Bakri kutoka kwake Mwenyezi Mungu salamu. Na baada ya salamu iko ziada ya maneno, anakwambia mwambie Muhammad Abu Bakar, muulize, mwambie Mola wako anakwambia huwa radhin anka, yeye yuko radhi na wewe. Fahal anta radhin anillah, je, wewe Abu Bakar, hakuna pahala ambapo Mwenyezi Mungu kakosea kwako wewe? Uko radhi na Mola wako wewe? Abu Bakar inabidi ajibu, wa kaifa la arda anillah, na vipi nsimridhie Mwenyezi Mungu, wa ana atamanna ridahu, na mimi natamani radhi zake. Kisha akasema wallahi la amanu makra Allah, na apa kwa Mwenyezi Mungu mimi siwezi kuaminisha adhabu ya Mwenyezi Mungu kwamba itanikumba. Walau kanat ihda qadamayya fil janna, hata kama mmoja katika miguu yangu ushaingia peponi, bado siwezi kuaminisha kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu haiwezi kunipata mimi, hata kama unyayo wangu mmoja ushaingia peponi. Watu namna kama hiyo walikuwa duniani. Wacha Qur'ani ishuke izungumze habari zao. Inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu anawaja ambao ni watambuzi sana, wametambua haki, wanayo maarifatullahi barabara. Talaku dunya wa khafu alfitan, waliwachilia mbali dunia wakaogopa mtihani wake dunia. Nadharu fiha, walitazama dunia. Falamma alimu, walipojua kwa yakini, annaha laisat lihayin sakana, haikuwa dunia kwa aliye hai ni makazi yake ya milele. Basi moja kwa moja ittakhadhuha lujjatan, waliifanya dunia kuwa ni bahari, mawimbi. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, wakatengeneza amali njema wakazifanya ni jahazi za kupasua mawimbi yale. Hawakuwa wamevutiwa sana na dunia na mawimbi yake, bali waliona kwamba hapa pahala si pahala pa milele, tunapita njia tu, pako pahala pa milele. Basi dunia waliifanya kama ni maji ya bahari, na wao amali zao wakazifanya kama ndo merikebu za kuvuka pahala pale.